Bahari
Pasua bahari,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi Bwana.
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
tuliza mawimbi.
mtuliza mawimbi,
Bwana hufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi.
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
mpasua bahari.
pasua bahari,
Bwana hufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi wewe.
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
mtuliza mawimbi,
tuliza mawimbi,
haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi wewe.
haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
tena unatoa,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unafanya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Baba Yesu unafanya, unatoa,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unatoa faraja, unafanya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Siku ya leo unafanya, unatoa,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Bwana unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Bwana unafanya, unatoa,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unatoa faraja, unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
wewe unafanya mambo siku ya leo, unatoa,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unatoa faraja siku ya leo, unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
unaponya magonjwa yote Yesu, unatoa,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
oh Yesu unatoa oh haufananishi,
Haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi wewe,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi.
haufananishwi
Mungu wa rehema,
na kitu kingine,
haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
tukufananishe, haufananishi wewe,
haufananishwi
takatifu haufananishi
na kitu kingine,
haufananishi Bwana.
haufananishwi na kitu kingine,
Baba uliye juu ya vyote, haufananishi wewe,
haufananishwi na kitu kingine,
takatifu haufananishi, haufananishi Bwana,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi wewe, haufananishi Bwana,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi Bwana,
haufananishwi
haufananishi, Haufananishwi, haufananishwi. Tukulinganishe na nini? Tukufananishe na nani, Mungu wetu? Tukufananishe na nani? Wewe hauna wa mfano, hauna wa mfano, Mungu wetu. Miungu inapotajwa Baba, ni nani wa kufanana na wewe?
Jesus.
Ni nani wa kufanana na wewe?
We thank you, Jesus.
Wala ulinganishi,
Thank you, Jesus.
haulinganishwi na chochote. Unayefanyaka mambo ambayo wanadamu walishindwa kufanya. Haufananishi, Mungu wetu, haufananishi, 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 haufananishi. We thank you, God.
Yes, Jesus. We bless you, Jesus.
Thank you, God. We bless and honor your holy name.
Ephesians chapter 6.
Thank you.
Nami nitakuwa tunakimbia mbio because of our time also, lakini bado masaa yako mbali kuifika saa 7, ila kwa ajili ya mambo mengine ndio maana taenda kidogo mbio, ila I believe you'll be blessed. Inasema hivi kwamba kitabu cha Efeso chapter 6 and then we go to verse 16. Tuanze hapo kwa ajili ya above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fire darts of the devil of the wicked. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Imani ni moja kati ya silaha zenye nguvu katika vita vyetu vya kiroho. Na imani ndio kile kitu ambacho hata shetani ako nayo. Sasa wengine nasema kama Wakristo ni vizuri tukajipima kati yetu na shetani, nani ana imani yenye nguvu? Kwa sababu kama ya kwako itakuwa chini ya shetani na yuko jehanamu, naamini unaenda jehanamu. I want just to believe that. The Bible says unaamini Mungu ni mmoja. Wafanya vizuri sana kuamini hivyo, kwa sababu hata shetani anaamini na kutetemeka. Kwa hivyo Ibilisi mwenyewe ambaye tunamkemea kila siku ako na imani kwamba yupo Mungu mmoja, na zaidi ya hivyo anatetemeka, anaogopa kusikia Mungu akitajwa. So kama Ibilisi ana imani, kila mtu, ina maana dunia yote hakuna mtu ana imani. Kila mtu ana imani. Lakini mbele inasema imani bila matendo imekufa. So tofauti yetu na shetani kwenye kuamini ni matendo ya Kristo katika maisha yetu, matendo ya Mungu ndani ya maisha yetu by faith. Maandiko yanasema Nuhu alipoonywa na Mungu kwa habari ya gharika atengeneze safina, hakusita, aliingia. Hata kama hakukuwa na dalili ya mvua, aliamini, akainuka, akatengeneza safina. Safina ikaisha baada ya miaka 100. Ndugu zangu, inachukua imani yenye nguvu kukazana na kitu kimoja kwa mwaka mmoja, 10, 50, 100, building an ark ili aokoke siku ya gharika. Niliangalia jana Pakistan kumetokea mafuriko yanasomba gari kama sifuria za aluminium. Yani changanya chochote kiko kwa parking, changanya everything kiko kwenye barabara. Then nikasema surely Nuhu kwa imani aliona maji ya aina hiyo, kwa hivyo hakusita kujenga safina. Majira haya Kanisa la Bwana, kile shetani anaua ni imani. Ibilisi haui kutokwenda kanisa. Watu wako ndani ya kanisa wa kutosha, lakini imani yako ndiyo itakayokuwezesha kumwona Yesu. Imani yako katika matendo. Watu siku hizi wanaamini chumvi kuliko neno la Mungu aliye hai. Ndio maana kuna watu wanatembea kwenye mifuko, badala ya kubeba imani ya Yesu amebeba chumvi ya upako, na ushindwe na ukose kulegea. Because you believe in salt. Chumvi ambayo ikiwekwa kwa mboga inayeyuka, you believe in it. Lakini kuamini Yesu, kwa maana majira ya shetani ya kuua imani za watu yamefika. Na Yesu akauliza, hakuuliza kama atakuta JCC. Aliuliza, je, mwana wa Adamu atakapofunuliwa ataikuta imani? Nashangaa asije akakuta anointing bottles. Maana kuna watu wana anointing bottles, anointing powers. Sisi tulikuwa naombea binti mwingine, ameenda akaombewa hizo maombi za powers, na akawa na power. Ananiambia, pastor, ilikuwa nikifanya makosa mtu mwingine anafutwa, mimi naachwa, na mimi ndio nimekosea. Powers. Ndio maana nisema kanisa hili ukiwa na roho ya kwenda kwa manabii, potea kwa manabii moja kwa moja, uvune kile unachopanda. Na mimi ananiambia akiendelea, alianza kufuatwa na roho ya mende, roho ya inzi na roho ya kunguni. Unajua ndugu yangu, mtu anayeoga kufuatwa na mende na inzi na kunguni ni kufuatwa na mashetani. Mungu aliye hai akamuonea rehema, pepo zikaondoka. Niliuliza aliyemleta jana, akaniambia pasa alimwambia mende tangu tumeomba ziliondoka, inzi ziliondoka, kunguni zilizokuwa kwa kitanda ziliondoka. Heri kumwamini Yesu aliye hai kuliko kuamini chumvi na mafuta na mafagio na mafagio na anointing za maji. Amini Mungu aliye hai. All things are possible. Kwa yeye aaminie mambo yote yanawezekana. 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 Kwa yeye aaminie mambo yote yanawezekana. We can do all things through Jesus Christ whom we believe. Tunaweza ishi miaka yetu yote kwa sababu ya Yesu. Tusiruhusu shetani auwe imani yetu. Faith is power. The Bible says without faith we cannot please God. Andiko nasema anayemwendea Mungu aamini Mungu yupo na kwamba wapa thawabu wale wanamwendea. Faith ni kuamini yasiyowezekana yanawezekana. Faith ni kuamini sina nguvu lakini Mungu ana nguvu. Faith ni kuamini kesho yangu itakuwa juu ya vile iko leo, na unaanza kufanya hatua. The Bible says without faith it is impossible to please God. Na wamwendeao Bwana waamini yupo na kwamba wapa thawabu. He rewards. He is a rewarder. He is a rewarder. If you have faith, dunia hii utaishi maisha yako yote. If you have faith, you will possess the things of this world. Utaziendea kule unataka kwenda, utaamini Mungu aliye hai na Bwana atakupa. Utaamini Mungu wa mashamba na Bwana atakupa. You need to have faith in God. Kuamini sio kazi rahisi. Wayahudi waliuawa na Hitler 6 million, walipigwa na Ya hekalu mpaka damu ikatoka na mlango, kwa sababu hawakumwamini Yesu. Kwa nini hawakumwamini? Kwa sababu kila saa walikuwa wanakaa chini wanasema, hii mwana Maria, mtu si amezaliwa tu na Joseph huyu, na mama yake hata ana certificate. Ile hali ya kuja kuamini is a son of God was a test of time for the Jewish. Kama vile leo ni mtihani mgumu kwa watu wengi wako makanisani kuamini Mungu anaweza wabariki. Hiyo tu. Hiyo tu. Yaani kuamini Mungu aliye hai anaweza akakutoa point A mpaka point B. It's the test of time. But I want here to encourage you, better believe in God. The book of First Kings, if I'm not wrong, inasemaga mfalme mmoja alienda vitani na mwenzake, wakaishiwa maji, na maji yalipoisha wakakabiliwa na hatari ya kufa na kiu. Na walipokuwa kwenye hiyo situation, wakasikia kuna nabii wa Bwana yuko maeneo. Wakaenda kwa nabii kumuuliza kwa habari ya hali iliyo mbele yao. Nabii hakuwa na maji ya kuwapa, lakini alikuwa na neno waamini wamuone Bwana. The Bible says, akawaambia, endeni mchimbe maandaki na hamutaona mawingu wala hakutanyesha, lakini asubuhi maandaki yatakuwa na maji. So ilihitaji wale watu waamini hiyo kitu. And I believe nikiambia mtu hivyo atakodisha bodaboda aende kule Nondurushi bali kuna maji akachota. Basi sasa ndio ukeliye mno. Sasa umejiinua sana. Umejiinua sana kwamba kila kitu unasema lazima kifanyike. But the Bible says this king together with his brother walienda wakachimba usiku huo. Haikufanyika mchana, they dug at night. The moment they retired from digging, Mungu aliye hai kwa miujiza yake. And I wish JCC Church tuamini Mungu aliye hai, that he is able to do above and abundantly of what we can pray and request. Na maandiko yanasema Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile uombavyo, ukafikiri, ukawaza. Yaani combine hivyo vitu vyote vitatu. God is able to do zaidi ya vile uombavyo, vile wazavyo. Is able. Maandiko yanasema asubuhi maandaki yalikuwa yamejaa maji. Bwana alichomoa maji kutoka chini yakajaa katika maandaki. Wanyama wakanywa wakashiba, na wao wakashiba, na Mungu akageuza yale maji yakawa silaha ya kuwashinda maadui. Maana walipoamka wakaona kama jua lilipomulika yale maji yakakaa damu, wakasema Israeli wameangamizana wao. Walipokuja kuteka nyara wakatekwa wao. God can give you what you don't have by faith. Just by believing God. Kwa kuamini Mungu. Kule Yesu hakuaminiwa, hakufanyaga hata muujiza hata huu. Unataka Yesu aishi asifanye muujiza kwako? Ishi bila imani. The Bible says, trust the Lord with all your might. Lean not on your own understanding. Mtumainie Bwana na akili zako zote, wala usiyategemee mawazo yako. Napendaga mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Bwana ukitaka, naweza kuwa mzima ukitaka.
Kama hutaki haita sitapona, lakini kama unataka, hai, hakuna kitu. Yesu akamwambia nataka, chukua. Jamaa akafunguka, upofu kaisha. The church needs to believe God. Kanisa linahitaji kuamini Bwana. Tena sio imani ya shetani. Zaidi ya imani ya shetani, amini Yesu aliye hai.
Amen.
Amini hata kama mmelaaniwa wote, wewe umebarikiwa.
Hallelujah.
Amini hata kama wote wameshindwa, wewe ni mshindi.
Amen.
Amini hautakufa, utaishi.
Hallelujah.
I love Job. Job anamwambia adui, sitakufa, nitaishi leo, nitaishi kesho, nitaishi kesho kutwa, nitangaze fadhila.
Amen. Shabbat.
Faithless people are witches of themselves. They cannot stand storms. Watu hawana imani, ni wachawi wao wenyewe, na hawezi simama wakati wa misukosuko. Wanaweza simama wakati wa kurukaruka, lakini wakati wa misukosuko hawawezi. Maana wakati wa msukosuko ni imani inapimagwa. Kuassess kama una macho. Kuassess. The Bible says about the servant of God, alikuwa anaitwa Abraham. Aliambiwa na Bwana, wacha kutoa pesa mkutano. Aliambiwa na Bwana, mzee Abraham, leo hii nataka unitolee mwanao wa pekee awe sadaka ya kuteketeza. Faith. Faith is not about coming to church. Faith is about acting to the word of God. And if it's just believing there is God in heaven, the devil believes and shakes. Anaamini mpaka anapiga kwasa kwasa. Wewe kuamini kwako hata hujawahi piga robo kwasa kwasa. But the devil has faith more than many believers. So Abraham akasikiliza, akasikia imeongea. Unajua imani inakuja kusikia neno. Imeongea. Na kuna watu inaongeaga na wanapoesha. Poa, poa, poa. We, siwezi toa hiyo TV yangu, poa, poa. Kindu chuma, uma, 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 uma. Alafu hiyo kitu inatoka. Unakosa kujiunganisha na baraka zako. Matokeo yake unakutana na nabii anakuambia hii mafuta ukianoint duka yako utakuwa milionea. Unaamini mafuta kuliko Mungu aliye hai. Kama una chupa ya nabii kwako, maana uchawi wa kwanza ni huo. Nenda utupe kwa jina la Yesu. Nenda uagane na mafuta ya manabii. Na kama ulikuwa na mpango wa kwenda Mombasa kuombewa, kuja nikuombee saa hii. Utapona. Utapona saa hii tu. Na ukule hiyo nauli usinipatie, ukule nauli. Upate afya. Hebu jifunze kuamini Mungu. Believe God. Kama Yesu mahali hakuko imani ya kufanya chochote, ni mhubiri gani atakuombea bila imani na Mungu upone? Hakuna. Ndio maana nasemaga hakuna mhubiri amebeba muujiza wako. Mhubiri is a rubber stamp. You are the carrier of your miracle. What you believe is what makes you go to perform the miracle. Kama una imani, preachers they will pray, nothing will happen. Sasa ingine imani inapitishaga watu mahali pagumu. Musa Ibrahim akasikia kitu vile imeingia, akasema hiyo inaingiaga kama ile ya Mungu, nasikia imeingia. Na Mungu kweli hatakubali kweli nichome mtoto to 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 kweli. Hii kitu inakaaje? Inakaa kama ni misukule, kama si misukule. Mungu atakula mtoto balaa kondoo. Akiliaga wewe, maana mtoto anaambiwa achomwe. And then the Bible says Abraham Made a decision. Faith will change your life. Faith itakufanya kuwa Mkristo hata ukitembea kila mtu anasema I admire the life of this woman. Faith. Maana imani ikiingia hata dhambi inatoka. Kwa sababu unaamini Mungu yupo. Kwa hivyo ukienda kufanya dhambi utafanyia dhambi mahali Mungu yupo? Huwezi. Huwezi. Kwani watu wanafanya dhambi ovyo ovyo, hawaamini Mungu yupo. Wafanya dhambi hawaamini Mungu yupo. Hawaamini. Hawaamini. Wangeamini Mungu no mbene ngainu. Huwezi fanya dhambi mahali Mungu. Kwanza kuna dhambi zingine ni aibu. Huwezi zifanye ukijua Mungu yupo. Huwezi. Ni kama sasa nikwambia utolee nguo hapa. Papa hata nishike price utaniambia pastor nitoe nyama. Sitoi. Nasema toa suruali ama nikuue, niue. Maana unaogopa aibu kwamba watu wanakuona. Lakini ikiwa mahali private si unatoa. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Unapofanya dhambi maana yake uamini Mungu yupo. Ungeamini ungefanya, na yupo. Mungu yupo. That's what the Bible says. Wanaomwendea Bwana waamini Mungu yupo na kwamba wapa thawabu wale wamwendeao. Ule ukalulu na ukarakara unaendelea kanisani, watu wanachati ibada zikiendelea, ni ishara ya kwamba watu hawaamini Mungu yupo. Ukiamini Mungu yupo utachati ibada ikiendelea. Yes. Watu wanachati kanisani ibada zikiendelea. Wengine wanatongozana huko kanisani ibada zikiendelea. Tukutane kona fulani, ibada tu inaendelea. Ishara una imani Mungu yupo. You are more than the devil himself. Maana devil anaamini na anatetemeka. Hawezi chati hapa shetani, anaamini hapa Mungu yupo. Lazima atafute kona ya kuchatia. Ukiona mtu anaogopa kanisani, anaenda kutafuta mahali pa kuchatia, huyo anaamini angalau yuko kwa level ya shetani. Ukiona yule anachatia kanisani, huyo yuko chini ya shetani. Yaani afadhali pepo. Haikai tamu lakini ni tamu. Sasa kama shetani anaogopa kuchatia kanisani, because the Bible says the devil believes there is one God. Hakuna miungu mbili, yuko Mungu mmoja tu. And the Bible says he believes and he trembles. So to tell us the devil cannot dare kuchati kanisani. He cannot dare. Why? Because he believes. Yuko hapa mzee. If the sons of Jesus Christ wanachati, wanatongozania kanisani, ina maana wao ni wabaya kuliko pepo mwenyewe. Yaani ni masugu, ni mahali sababu. Rebellion generation. Yesu akasema kizazi cha ukaidi hakitapita mpaka mambo yote yametimia. So our faith inainuaga hali ya kuamini Mungu yupo. Unavaa ina maana ambayo inaonyesha Mungu yupo. Hauogopi pastor, unaogopa Mungu yupo. Unaongea sio kwa sababu unaogopa kanisa, lakini unaongea kwa sababu Mungu yupo. Mungu yupo. Faith without works, that faith is dead. But if you have faith, we can move mountains. Milima tutaing'oa kwa imani ya Yesu. Mabadiliko tutayaleta kwa imani ya Yesu. Ushindi tutauleta kwa imani ya Yesu. Tutaenda vitani turudi na ushindi kwa imani ya Yesu. The Bible says Abraham at the end of the day, maana alimwamini Bwana, he made a decision to sacrifice Isaac. Akaamua nitamutoa liwe na liwe.
Nitamtoa, maana Bwana amesema. Nasikia raha sana wakati watu wanakoniwa na manabii. I just celebrate it. Koniwa kabisa. Wakikoniwa wasemaji, si baada ya koni ndio nasikia kwa mtandao. Hey, anga pasta mmoja, siku hizi hakuna mapasta wako. Wako. Vile hujapenda kuamini Mungu. Umetaka njia za rahisi. Abraham sacrificed his only son. Faith ikifika hapo itashusha Mungu. Faith ikifika hakuna kitu huwezi toa. Umpendeze Baba, itashusha Mungu aliye. Italete Mungu duniani. Itasababisha Bwana katika maisha yako. Faith ambayo haikugharimu chochote, that's not faith. Maandiko yanasema Ibrahim alipokuwa anamtoa akasema, ninaamini Mungu. This is the word I always love in that chapter. Naamini Mungu aliye hai anaweza mleta tena Isaka kutoka kwa wafu. Akaja akakaa pamoja na mimi. That was the word of Abraham. Alienda kutoa Isaka believing Mungu anaweza akamtoa Isaka kwa wafu, akamletea akiwa hai. Unaonaje mzee ukiwa umechoma mtu alafu unaenda kumngojea nyumbani kwa sitting room? Shaka la balaga ndobola. Isaka utakuja tu, pamoja nimekuchoma, lakini naamini utakuja ukiwa hai. That faith. Alafu unaanza kuona mlango unafunguka. Isaka ndio anakuja sasa, nampokea. Amen, thank you Jesus. Huko umekula mtu, ukulaji watu. That faith touched God. Mungu akamwambia Abraham, hakika kuanzia leo nimeelewa Isaka. Mzee unanipenda, mzee unanipenda, mzee unapenda. Na akamwekelea jina akamwambia, wewe ni baba, wewe ni baba wa imani. So tukinapoongea habari ya imani, tunaongea habari ya nani? Ya Ibrahim. Kwa sababu aliamini Mungu haweza akamfufua Isaka. The Bible says in the book of Ephesians chapter 6 kwamba kwa imani tutazima mishale ya moto ya shetani. It's until we have faith we can win our spiritual battles. Faith is a shield. Wale wanafuatilia dunia saa hii, maana imejaa vita. Kuna nchi zimeendelea ambazo zimejenga ngome na wakaeka vitu vya kutungua na kuepusha mabomu yasianguke kwenye hizo ngome. Kwa hivyo ukitokea vita ama ukitokea king'ora kwamba kumetumwa mzinga katika ulimwengu huu wa leo, watu wanakimbilia hapo hapo, hapalipuliwagwi, maana kuna shield ya kuzuia mlipuko wowote. So faith is a shield. Yaani maana yake ukiwa na imani uko salama, uko sawa. Kuwe na pastor, kusiwe na pastor, kuwe na bishop, kusiwe na bishop, kuwe na kanisa, kusiwe na kanisa, as long as you have faith you are secure. Uko sawa. Uko sawa. Unaweza enda Uarabuni na ukaokoka, ukarudi Kenya baada ya miaka 10 ukiwa na Yesu, maana you have seed of faith. Ndio maana watu kama kina Yusufu hawakuwa na pasta, walikuwa wameuzwa utumwani, lakini huko huko walikataa kulala na mke wa Potifa. Can you imagine leo you have a pastor anahubiri kila siku na unazini kila wiki, kila wiki, kila wiki, it's like an order of the day. Unaangukaka kila siku. Hata kama ungekuwa unatubishwa na Mofea angekuwa amechoka na wewe vile umeanguka mara nyingi. Mofea anapigaga watu hapo kwenye kitubio kofi. Pwaka, kwani umekuwa umbwa? Toka hapo. Yaani una pastor. Can you imagine Joseph? Joseph had no pastor.
Hakuwa na mchungaji yule kijana, hakuwa na pasta, lakini aliamini Mungu. Tuna kategori ya vijana wa saa hii hawakaki kwa wokovu. Huwezi hesabu ile mara wameanguka kama ile wameamka. Ile wameanguka ni nyingi kuliko ile wameamka. Faith itatibu huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Vijana wakiwa na imani watakuwa hodari, watafanya mambo makubwa, watatazama maadui na maadui watakimbia kwa jina la Yesu. Na imani haiaibishaji, imani haiuaji, imani inaletaga ushindi, imani inaletaga utukufu katika maisha ya watu. Kwa hivyo kamata imani yako vizuri, itakuletea utukufu, haitakuletea aibu, haitakuletea kukimbizwa na maadui. Utakuwa salama kwa jina la Yesu. Ndio maana watu wengi walioshika imani, historia zao zimebadilika. Kwa sababu Yesu hahitaji harambee. Yesu anahitaji kusema neno. Unaonaje bwana? Una kitu na hutaki kuwa na imani. Nataka kukaa kwenye kanisa kwa ujanja. Na maisha yako mpaka ya babu yako yote yako kwenye mstari mmoja, hakuna kitu. You better begin believing God today. Na ukatae dhambi leo, kwa sababu inazuia kuinuka kwa imani yako. Imani yako isipoinuka hautainuka. Na maandiko yanasema Mungu aliye hai alipoona imani ya Ibrahim akamwambia Ibrahim, wacha, tazama pembeni yako kuna kondoo, mshike umtoe sadaka. Lakini kuanzia leo nimekubali unanipenda. Nasemaje kanisa la JCC? Lazima tuinue kiwango cha imani, tutembee na Jehova Mungu aliye hai, tufike mahali Baba atasema enough is enough, nimekubali unanipenda. Nakubali umenipenda. Huu mkutano uko mbele wapendwa, tutumieni imani, wana wa imani. Tupeleke pesa kwa account, tufanye mkutano uishe, utamuona Mungu aliye hai, utamuona Jehova. Usiishi ukionea watu hivi, na kila aliyebarikiwa unamwekea ile Illuminati. Wewe ndio Illuminati mwenyewe. Mtolee Mungu wa kutaka, mtolee sadaka ambazo zinakaa kama yupo. Maana kuna watu sadaka zao hazikai kama Mungu yupo, zinakaa kama hayupo. Na sisemi sadaka kubwa ndio Mungu, hata 10 ni milioni ya mtu. Inategemea kile unatolea Mungu aliye hai at what level. Kama kutoa kuku ni shida, Illuminati anatoa kondoo, nani ambaye atapata baraka? The Bible says and Abraham was blessed, na akaitwa baba wa mataifa mengi. Mataifa mengi. Kwa sababu tusipomtumikia Mungu vizuri tutakosa pesa, na watu wanajitia moyo, tutakula raha mbinguni. Nani alikwambia uikose hapo ukaikute huko? Nani alikwambia Mungu anataka watu wameparara huko? Peleka uchofu wako kule utapeleka. Ndugu zangu watakatifu wa Bwana, maandiko yanasema if you obey me, serve me, I will bless you. Nitawabariki. Tena anasema tabariki kikaangio cha mikate, hakitakosa chapati hapo juu. Maana Mungu alijua chapati ni kitu tamu. Ambia mkinitumikia, mkinitii, siwanyimi chapati. Ukiona ukila chapati lazima uende nusu kitu. Anza kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie imani yangu iinuke. Elijah aliambia ule mama na mtoto wake, nenda unitengenezee hiyo naita ngumi moja. Ekonda bya nguvu ngumi. Endonzo weche. Enda kuambia kunipatia taarifa kwamba eti ndani hakuna kitu, nikaunga kadogo. Nenda unitengenezee, uniletee na maji nisinyongwe, nikinyongwa nateremsha.
Kwanza ni kule, alafu Bwana asema hivi. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Akasema Bwana asema hivi, kwenye hicho kibaba hakitakosa unga na mahali pa mafuta hapatakosa mafuta, lakini kabla hayo hayajafanyika nenda uniletee. Na mama akaenda akakikanda chapati hicho kimoja akaletea mzee Elijah. Elijah akakaa na maji hapa, mtoto na mama hapo. Elijah akaanza moja, mtoto anainuka anashuka, anamwambia uongo, utakula imani, utakula hii. Elijah akararua, akanywa maji ya kwanza. Mtoto akauliza, hii nayo ni ya wapi, imekuja kutoka wapi? Haya, hata ana huruma ya mtoto. Achana na huruma ya mtoto, nataka muone Mungu wa imani yangu. Hallelujah! Let us serve Jesus. Watu wamtumikie Mungu aliye hai, wataona nguvu ya Bwana, wataona uwezo wa Bwana, wataona nguvu ya Mungu aliye hai. Na maandiko yanasema alipomaliza akamwambia mama, amka sasa uende utengeneze yako na mtoto, maana unga utawahi kosekana. By faith mama akaamka, akaenda akafungua kibaba, akakuta kina unga, akapika leo, kesho asubuhi, kesho mchana, kesho usiku, chapati chapati, chapati chapati, chapati chapati. Hallelujah! Serving God by faith. Unataka mpaka baraka zikufunike ndio sasa usikie Mungu akiongea, na hata akiongea una mashaka naye. Serve God. Bible talks about a woman who had an issue of blood. Mama miaka 12, 12 good years, anatokwa na damu. Na unajua kwa Wayahudi ukiwa unatokwa, wacha damu na maji yoyote popote. Unatokwa na maji yoyote popote. Somaga Biblia, itakusaidia ndio uelewe huyu mama ile hali alikuwa anapitia. Wacha damu, utokwe na maji yoyote popote. Cha kwanza ulikuwa kwako hakuendi mtu, usalimiwi. Unaweza ona hali ya huyu mama. Na waganga wakakula pesa yake yote ya pension, maana hawana huruma. Ni kama manabii wa saa hii, hawanaga huruma, wanakulaga yote. Wakikwambia Bwana ataonekana, nimeombea wengi. Wajinga ndio waliwao. Nasemaje watu na 12 good years mama asalimiwi, mama atembelewi. Mwaka wa 12 Masia ameingia area. Mama akasikia kuna Masia ameingia area, akasema ninaenda huko huko, na kwa sababu ninajua hawawezi niruhusu nimzungumzie, wala siwezi kumsimamisha. Ninatoka na imani hii leo ya kwamba nikikaribia kwake nitagusa pindo la vazi lake tu, na ninaamini damu yangu itakoma. Faith works. Imani inafanya kazi. Ugonjwa wako ungekuwa uliponaga zamani, lakini kama hujapona utapona saa hii kwa imani. Na mama akasonga songa na udhaifu huo wake wa kutoka damu. Usicheze wakati wa kukuwa na hospitali kama leo. That woman lived a terrible life. Lakini imani siku hiyo eti inafanya kitu ambacho hakijawahi fanyika. Turning impossibilities to possibility. Hakuombewa na Yesu hata neno, but he believed kwamba mzee huyu nikigusa hii vazi hivi, I am completely healed. Na alipofika akatafutana na vazi. Kwa hivyo si kama ya Yesu ilitokea katikati ya watu, akaona ni hapa hapa, akakamata bwa. Na alipokamata Yesu ambaye anaendewako kwa imani na kila anayeamini anampendeza, akasema nimekamatwa na mtu hapa, yuko wapi? Huwezi gusa Mungu bila kufanya kitu cha imani. Huwezi.
Tutaishi hivyo tuko. Kwa sababu kinapokuja kitu cha imani unapoesha. Wewe ni fire extinguisher. Unajua kupoesha kitu chote cha imani kinakuja. Mungu anakuambia nitolee ile dume yako unione. Wewe. Poa. Unapoesha muujiza wako. Roho ya kupuliza imani imeniharibia muda mwingi sana, ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitawahi kupuliza tena. Itafanya nimguze Mungu aliye hai. Unaonaje mjengo kama huu tuko nao ukiwa umeisha hujautolea hata 100, mtu wa Bwana? Na wewe ni wa JCC Kimana kweli, na unakulaga unashiba, una njaa, na unavaa unang'ara hivi umeng'ara, una shida mahali. Na Bwana Yesu amekusaidia uwe na afya, hata corona amehakikisha haikai karibu na wewe. Unaonaje mtu wa Bwana? Huo mjengo utaisha, utainua watu wengine. Huo utaisha, uinue watu. The crusade itaisha, ipandishe watu. Na sasa tumesema hatutainua mikono tuseme tupatie 20,000. Kile moyo utaongea, wewe chukua akaunti tu ya kanisa, kwenda uweke hata kama ni 200. Lakini roho ya kupuliza imetuumiza. Sasa ingine unataka utolee mahali kuna sifa. Bwana asifiwe, amen. Umeangusha 20. Pale pa imani upataki sifa zisiwe imani yako. Usikubali sifa iwe imani. Na hata maandiko yanasema ukitolea sirini Bwana atakujibia wapi? Siri siri tu. Kanisa limegeuzwa kama Kenya wakati wa Moi. Pesa Luka Kimeu 50,000. Makofi wa wa wa, makofi wa wa wa. Funga fungua. Funga limefungua. Vitu vya sifa vinaga imani. Sifa huua imani. And I believe kuna watu ambao wanafikiria wanatumikia Mungu sana na matokeo yanakuwa adimu, maana hupenda kufanya vile vitu vitawaletea sifa. Sio vile vitu vitainua Mungu. Kwamba baada ya mzunguko wote watasema mimi ni nani? Tutasema wewe ni wewe. Wewe si mtu mwingine, wewe ni wewe. I have to tell you the truth. Kwamba vitu tunavyofanya kwa sababu Mungu ameongea na sisi, na hatutaki kujua mtu atatuengera ama atatuongera, ndivyo vitu vya imani. Those are the things of faith. Yesu akasimamisha mkutano akasema hapa kuna mtu amenishika. Na ule mama akitetemeka, maana alisikia hiyo damu imekatika. Wa! Instant miracle. Itakuwa instant miracle. Faith brings instant miracle. Na siku ya leo utatoka hapa with instant miracle. Bwana Yesu atakufanyia muujiza wa imani yako iliyokuleta. Kabla hujatoka ipokee kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. And the woman was healed. Akamwambia Bwana ni mimi. Yesu, wacha tu nilie. She cried terribly. Ndiye Bwana, sijasalimiwa. Nilikuwa na mzee niliachwa. Ni wazee wangapi wanaweza kaa na mtu anatoka damu miaka 12?
Chukua imani na nusu. Anakuuliza tu wazee. Lakini mama amesikia Yesu anapita hapa. Siku moja Yesu aliita Bartimayo. Hawa jamaa wanakuwa na matatizo, wanakuwa wakali na imani. But amesikia kai soko ina watu, lakini leo mbona ina watu wengi hivi? Kubu kubu kubu, unajua hali kwao ni kubu kubu. Akakamata mmoja akasimama hapo. Uniambie kunaendelea nini, maana hakukuwagi hivi kila siku. Na nimenyoosha mkono siekewi kitu. What is going on? Akaambiwa Yesu mwana wa Daudi anapita. Akasema basi Yesu mwana wa Daudi ni yule. Kile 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 kile. Kija mwana kumundo hii ndio mnuka mwingi. Watu wanamnyamazisha. Kija mwana una mdomo mkubwa. Una mdomo mkubwa, hata waheshimiwa akipita uheshimu. Kile kile kitu kwa mnuka. Uneka munuka ewe. Usifunike mdomo wakati wa imani. Tangaza imani yako. Tangaza imani yako. Tangaza leo. Mwambie Yesu imani yako. Katika jina la Yesu. Na maandiko nasema Bartimayo akamwambia jitokee hapa. Leo lazima muujiza. Yeah! Mpaka Yesu akasikia, yeye Mungu usiwe. Huyo mtu ni kuuawa anauawa ama nini? Kwa nini kinaendelea? Akasema kuna kipofu inakuita hapa. Ambia mwacha akuje. Mmoja mwambie sasa amka. No, amekuita. Amka sasa. Hatimaye alipoamka hakwenda kwa Yesu. Alichukua kwanza hiyo koti ya upofu, maana walikuwa wamevalishwa uniform. Akatupa kwanza chini. Akawa anaenda kupokea miracle. Yaani Yesu akimuona ajue anataka muujiza. Haleluya. Laila bako shaka ya lagalaga. Yeah! Unatoka kwenda kupokea muujiza wako. Kama ukawa muujiza. Imani waga inaleta muujiza katika macho. Alipotokea akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, tusipotezeane muda. Nataka kuona. Nataka kuona. Mambo ya kupotezeana muda, sijui nimeokoka ama sijaokoka, hiyo ni baadaye. Nataka kuona mzee. Nataka kuona. Sema umeokoka, nataka kuona. Nataka kuona. Nataka kuona. Ndio maana unaona watu wengine hata hawajaokoka. They are blessed because of the church. Wakati tuna mambo ya kanisa kuliko watu wa kanisa wafanye wabarikiwe, tunaenda huko barabarani. Kuja wewe, kuja wewe. Hujawapigia makofi. Hey, Mungu akubariki. Hey, Mungu akubariki. Tunabaki na huo mradi bila baraka. Bartimayo alimwambia Yesu tutashuhudiana baadaye. Nimechoka kusikia wanawake wazuri wakiongea. Nio, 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 nio. Nataka kuona wewe unasemaga nio nio anakaaje. Nataka kuona. Nataka kuona Yesu. Hatuna mambo mawili hapa. Ngoma ni moja. Nataka kuona mzee. The Bible says Jesus touched the eyes of Bartimaeus. And Bartimaeus all of a sudden, ai, ninaona. Kumbe wadada wanakuwa wazuri hivi. Hey, Yesu. Yesu utaniua. Utaniua na muujiza huu. Kumbe dunia inakuwa mzuri namna hii. Guy celebrated. Why? Because he had only faith. Hakuwa na pesa. He had faith in God. Have faith in God. Hali yako inawezekana ukaitoka. Maisha yako yanawezekana yakabadilika. Ndoa yako inawezekana ikabadilika. Muujiza wako unawezekana ukawa leo. Have faith in God. Ukuwe na imani na Mungu wako. Uanze kukaa kama mtoto. Ukibarikiwa unabadilisha mpaka mavazi kwa imani.
Usibarikiwe alafu unakaa kama hujaipata kitu. Pia kuna watu wanaishi wana survive hiyo life, that's their life. Eh? Na Yesu anaamua hapo sitawaongeza kitu hapo. Isa Mungu nenga na ite utumiwa. Mungu anachukia kupeana vitu havitumiwi. Anataka akikupa kitu unatumia na unamwamini na kingine. Sio anakupatia baiskeli unakaa naye unachomelea. Unaweka nini za spring ya gari. Baiskeli inakaa kama tinga. Tumia vitu viko kwa Baba. Amini Mungu anavyo. The Bible says fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu aliye hai. Nani atakayepata? Wana wa imani. Yesu siku moja aliona jamaa zimechapa njaa. Si mlimsikiliza siku ngapi? 3. Bila kwenda nyumbani. Akaona jamaa zitakufia hapo. Akauliza, hakuna mtu ana kitu hapa kinazaliwa na hawa watu? Wanafunzi wakamuuliza, hawa watu wote, hata tuende hapa Kimana tununue mikate yote ile inaletwa kila siku, haitoshi chochote. Mmoja akasema, lakini hapa kuna mtoto anatusamaki tu, atumikate. Ila sasa hiyo ni nini kwa umati kwa hapa leo? Ambia keti chini watu 50 50. Miracles happens when we take step of faith. Without taking step of faith, it will never happen. Na wakati wa shida unasemaga kama tuna imani ama hatuna. Maana shida ikija ukimbie. It shows lack of faith. Daudi alienda mahali wanaume wenye tajriba. Sema tajriba. Tajriba. Wako na hizi vitu mpaka mikanda. Lakini mzee alikuwa anangurumia hapo kwenye bonde.
Dagoni ndiye Mungu. Kama kuna msairi anataka nimtoe, nimkamue minyoo, ashuke hapa. Wajinga nyinyi. Alafu akisema
Wote ndio wote. Bwana anafika mahali wameenda kusimamia yule mdogo wa mwingine, anasema yes sir. Yes sir, na wewe ulikuwa unakimbia na mimi, yes sir wapi? There was no hope. No hope. Lakini Daudi anafika anasema huyu nitaua by faith, I'll kill this man. Tukiwa na imani tutaangusha ngome, tutashusha, tutaharibu vitu ambavyo vinataka kuharibu maisha yetu. Let us have faith in God.
Na Yesu akaombea hiyo mikate, watu wakakula wakashiba. Akasema isitupwe kitu chochote kilichobaki, kusanya. Vikapu vikakusanywa 10 sio na ngapi. Akasema baba mdogo ulikuja na mikate michache, pelekea mama Ulusel, mkafungue duka ya mikate na samaki. Give and it shall be given unto you. There is no shortcut about wealth. No shortcut about wealth. Give, it shall be given. Utashangaa sana, umeomba siku 7. Bwana nifungulie milango, nifungulie milango. Bwana akwambia hiyo nzoko iko hapo nyumbani, hiyo nzoko ipelekee sadaka. Unapuliza. Utaishi na hiyo nzoko siku zote za maisha yako. It's until you learn to hear from God.
Faith comes by hearing, and hearing the word of God. Yule mtu ambaye anasikia sauti inaongea na yeye sasa, act upon your faith, it has come to pass.
Italeta matunda. Yule anasikia, yule mwenye masikio ya kusikia asikie nini? Asikie neno ambalo Bwana aliambia kanisa. Maandiko yanasema Bwana uliangalia neno lake, alifuatilia afanye nini? Alitimize. Hakuna siku Mungu atasema neno likose kutimia. Haijalishi itatawaliwa na nani. Sikia watu wanasema kuna watu ambao wakitawala kanisa inaweza fungwa. Ya nani? Ifungwe ya nani? Ukicheza na kanisa la Yesu atakuwa asubuhi ukinywa chai. Mke wako akuletee chai na mkate. Ukunywe mgutu ya kwanza. Ikiingia Tumboni na wewe hakuna. Usicheze na Mungu aliye hai. Mungu hatetewagwi. Mungu ndiye Bwana wa vita, ana uwezo wa kujitetea. Na ukiona ubaya umeshinda, ameuruhusu. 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 Anakuhakikishia uchaguzi watu wote watakaoingia ambao Mungu hataki kutafanywa by election. Utashangaa sana. You cannot fight the church and survive. Wezi. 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 Hiyo nakuhakikishia wezi. Wezi. Mungu ameangusha mashujaa. Acha hawa. Nebukadnezar alitoka kwake ikulu akiwa na miguu minne na alikuwa na miwili. Akaingia porini kama mnyama, akala majani miaka 7 akiwa na akili ya fisi na ng'ombe. Baada ya miaka 7 Mungu akamrudishia akili, na kiti chake alihakikisha hakitakaliwa, na watu wake hawatamkumbuka, na mke wake hatamumisi. Unaona hiyo ngoma? Mama amumisi, watoto amumisi, kiti chake hakuna mtu anakitaka, maana Bwana anamwambia ndakuwekea. Hakuna opposition itakuja kukaa hapo. Nakuwekea. Leo naambia eti Mungu anaweza sijui pinduliwa nani. Ukiona ubaya unafanyika, Mungu ameuruhusu. Kitu chochote Mungu hajaruhusu akiwa survive. That's why we need to have faith in God. Faith in Jesus. Faith in God. Tulitii neno la Bwana, kanisa la Yesu. Tulisikia neno la Bwana na tulitii. Mountains will move. By faith we can move mountains. And I say in the name of Jesus Christ, chochote kimesimama kama mlima mbele yako kikakuondokee leo, maana unakanyaga hatua za imani. Faith in the name of Jesus Christ. Have faith in God. Have faith in God. Utapona. Utapona. Na nitangaza nikasema hii kanisa hakuna mtu wa kukufia hapa. Hakuna. Hiyo kitu nakaa kila saa unasema inaangua kwa ninakaa kama nitakufa. Mpaka una Google. Fulani aliuawa na nini? Alikuwa anaumwa na hapa. Google pain at your right hand. Down the abdomen. What causes it? Watakwambia ni kansa. Ndio maana siku hizi hata uibi ukishangilia. Maana unaona kufa. Ndio kwa watu wengi.
Hapa nakataa kwa jina la Yesu. Hii ni madhabahu ya uponyaji, ni madhabahu ya kuishi miaka yako yote, na Bwana akuongezee bonus
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Unanielewa watu wa Bwana? Unanikamatanisha. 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 Unanikamatanisha.
Ni leo.
Na tunasimama sasa hivi na kuomba.
Ni leo. Mawazo ya kuishi na mawazo na akili ya kuku ya kuzunguka mahali pamoja ikutoke. Anza kuona mbali. Faith. Maandiko yanasema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni katika mambo yasiyoonekana. Mtu wa Bwana, kwani unalipa pesa ngapi kuamini Mungu ali hai? Anaweza kukupatia plot na ukajenga nyumba tena ya maana, ukaingia ukakaa. How much do you pay before God?
Unalipaka nini? Akili hiyo ambayo ina ya kuku aiondoa katika akili ya mtu. Leo hii Bwana apitishe kifuti, apitishe dasta kwenye akili kila mtu katika ulimwengu wa roho. Akili yote ya kuku,
Akili ya zunguka Yeriko, roho ya zunguka Yeriko ninaifuta katika mawazo ya watu. Ona, Mungu anamwambia Ibrahimu, inua macho sasa, ona mpaka mwisho wa macho. How much do you pay?
Kuona wewe sio mtu duni. Unalipa pesa ngapi? Unalipaka milioni ngapi?
You pay. Maana maandiko yanasema vile mtu ajionavyo ndivyo atakavyokuwa.
Tusimame na miguu yetu. Prayer is now. Prayer is not tomorrow. Prayer is now.